Aya inayofuata inasema alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbihi, umemuona yule mtu aliyehojiana na Ibrahim kuhusu Mola wake. Yani mtu kafungua open discussion na mtume wa Allah Ibrahim Khalilur Rahmani, fi rabbihi, wanajadili kuhusu Mungu. Ibrahim anajenga hoja ya kutetea Mola wake, ndo mwenye haki ya kuabudiwa peke yake, na huyo anayejadiliana naye mwenyewe hapa duniani keshajitangaza na yeye ni Mungu, watu wamwabudie yeye. Kwa hiyo ilikuwa mjadala sio wa kitoto. Mtume ndo anasomewa na ndo kwa ajili yetu sisi tuone picha ya dunia ilivyo na watu tunavyotofautiana. Allah kaleta ujumbe wake kwa mtume wake ufikishwe kwa watu. Uko unakofikishwa ujumbe, kuna watu wa aina hii wanaofungua mijadala ya hatari kabisa kujadili ustahiki wa uwepo wa Allah na kwa nini yaabudiwe yeye peke yake. Alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbihi, umemuona yule ambaye anahojiana na Ibrahim kuhusu Mola wake. Na kwa nini akafanya mahojiano hayo? An atahu Allahu almulka, sababu kubwa ni kwamba Allah akampa ufalme. Huyu bwana alikuwa ni mfalme, ana ufalme mkubwa hapa duniani, mpaka akafika kujiita yeye Mungu kwa watu wake, watu wakawa wanamwabudia. Ibrahim kama mtume wa Allah kaja kumwambia mwenzangu, hivyo sivyo unavyofanya, unakosea, tena unafanya jambo la hatari yako mwenyewe, jirekebishe, usamehewe. Ndo kafungua mjadala sasa, anahojiana. Idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, huyo bwana alipouliza Mola wako ana sifa gani, yukoje? Ibrahimu akajenga hoja kwa kusema Mola wangu mimi ni yule anayehuisha na kufisha, anaumba vitu havikuwepo akavileta vikawepo katika uhai. Kama sisi sasa hivi tupo tunaongea mimi na wewe tu hai, hatukuwepo sisi hapa. Mimi miaka 70 iliyopita ukiniuliza nilikuwa wapi sijui, sijazaliwa wakati huo. Nimezaliwa mwaka 60 mpaka sasa hivi nina miaka 61. 2022 toa 1960 unapata miaka 61. Sasa ukiniuliza ya kabla ya hapo sikuwepo mie. Mnafahamu eh? Sasa huyu kiumbe anatambulishwa amfahamu muumba wake, anasema simjui mie, yukoje, ndo nani? Kisa yeye mfalme. Halafu hayo mambo anayokatazwa anaambiwa makosa, ndo yanamuweka mjini, ndo anajinadi, anajitangaza kwa watu. Sasa mtu ukimwambia umekosea, jirekebishe, sasa itakuwaje? Na nishawaambia watu siku nyingi bwana, we acha tuende hivyo hivyo. Sasa ushawaambia, waambie vingine. Kwa hiyo Ibrahimu alivyomwambia Mola wangu ni yule anayeumba viumbe akavileta kwenye uhai, halafu Mola huyo huyo anaviondoa kwenye uhai vikafa. Rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Mola wangu ni yule anayehuisha viumbe na anayefisha viumbe. Qala, huyo bwana akasema ana uhyi wa umitu, hilo jambo dogo hata mimi nafanya, mie mwenyewe pia nahuisha na ninafisha. Sasa kwa hapo hujajenga hoja madhubuti. Ana uhyi wa umitu, mimi mwenyewe nahuisha na ninafisha. Akamuonesha advertisement, akaleta mahabusu wawili waliohukumiwa kifo, mmoja akamuua, mmoja akamwambia we kimbia, nenda zako. Akamwambia unaona, wote nilikuwa na haki ya kuwaua, huyu mmoja nimemhuisha, nimemwachia maisha, huyu mmoja nimemfisha, kafa. Unalo jengine? Ndo hoja za kibabe hizo, za kusukuma sukuma tu, mradi asiadhirike mbele ya watu wake.
Yani anafanya mtu mambo ya kutisha watu wengine waogope, la na mimi nisije nikafanyiwa kama vile. Mikwala ya nguvu anafanya, lakini ndo bado anazidi kuasi, kumwasi Mola wako. Qala Ibrahimu, Ibrahim naye anajua kuongea na watu wa aina tofauti, anajua jawabu ya mtu safihi ni kumjibu usafihi vile vile. Nafahamu maana safaha, upumbavu. Huyo analeta hoja ya kipumbavu hapa, ndo kahuisha na kufisha hivi. Kasa, okay, kwa sababu yuko kwenye discussion akampa hoja nyingine. Qala Ibrahimu, Ibrahimu akamwambia, fa inna Allaha yati bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaghrib. Kumbe una uwezo wa kufanya anayoyafanya Mungu wangu eh? Sawa. Sasa hichi ulichowaonyesha watu wako hapa kwamba uwezo wako na wa Mungu wangu sawa, Mungu wangu kuna jengine anafanya, napenda na wewe uwaonyeshe watu wako hilo. Fa inna Allaha, hakika ya Allah, yati bishamsi min almashriq, siku zote yeye Allah jua analichomozesha huku mashariki, linaenda huku. Sasa leo waonyeshe watu wako, fa'ti biha min almaghribi, wewe lichomozeshe magharibi lende mashariki. Wote watajua kuwa wewe una uwezo, watajua wewe kiboko. Badilisha mwenendo wa jua kuanzia leo, lichomoze magharibi lende mashariki. Fabuhita alladhi kafara, akagaya yule kafiri, hilo lilimshinda hapo, hata kule kujaribu hakuweza. Kuhuisha na kufisha sikafanya pale magumashi. Hili ajaribu aanze vipi, abadilishe mwenendo wa jua. Hoja kaona kuongea na mtu safihi, basi wewe ongea naye lugha za kisafihi vile vile. Naomba basi ubadilishe mwenendo wa jua. Mola wangu hulichomozesha mashariki likaenda magharibi, wewe libadilishe mwenendo tu, litoe magharibi lende mashariki, mzunguko ndo ule ule. Uwaonyeshe watu kwamba anayoyafanya Mungu wangu na wewe unayaweza, fanya hivyo. Fabuhita alladhi kafara, akaemewa yule kafiri. Wallahu la yahdi alqauma dhalimin, na siku zote Allah huwa hawafanikishi watu madhalim. Kwa hiyo hakufanikiwa kwenye mjadala huo, kwa hoja tu kaanguka, wala hakupigwa fimbo wala nini, kaanguka kwa hoja. Kama weye Mungu na unayaweza anayoyafanya Mola wangu, Mola wangu hulitoa jua mashariki akalipeleka magharibi, weye kinzana naye, litoe magharibi lende mashariki. Sasa ambia Mola wangu ametutilia maziwa, asema na mimi maziwa natoa, lete ngamia wangu mkamue hayo maziwa. Mwambie basi wewe atoe kwenye ngamia dume. Mola wangu siku zote maziwa anayatoa kwenye ngamia majike na mbuzi majike, ng'ombe majike, toa kwa dume. Si upumbavu tu, jawabu za kipumbavu. Basi mfanye huyu dume leo atupe maziwa. Sasa hii tutakuja kusoma darsa ijayo. Ala kulli hali, hizi za nyuma zote tumerudia, mmepata kitu cha ziada mo. La ikraha fi dini, hapana ruhusa kulazimishana kwenye dini, kuingizana kwenye dini kwa kutumia nguvu, kwa sababu kad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, uongofu na upotovu ni vitu viwili vilivyo tofauti, vinaonekanwa, kila mtu anajua. Kinaishaneni kwa hoja tu. Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billahi, mtu atakaye kufuru vitu vya kutungwa tungwa akakubali kumwamini Allah, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo kashikilia kishiko madhubuti, la mfisama laha, hicho hakitavunjika. Wallahu samiun alim, na Allah anasikia na anajua. Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ni msimamiaji wa mambo ya waumini, ndo kiongozi wao, ndiye walii wao. Na anachokifanya Allah kwa waumini, yukhrijuhum mina dhulumati ila nuri, anawatoa kwenye viza anawaelekeza kwenye nuru.
Walladhina kafaru, na wale wanaoyakataa ya Allah, wanaokataa usimamizi wa Allah, auliyauhum taghut, wasimamiaji wao wanakuwa ni wapotoshaji mbalimbali, mashaitani mbalimbali. Na wanachokifanya hawa wapotoshaji, yukhrijunahum minan nuri, wanawatoa watu kwenye nuru, ila dhulumati, wakawaingiza kwenye viza. Ulaika, hao wanaotolewa kwenye nuru wakapelekwa vizani, ashabu nari, ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, na motoni watakaa milele. Palisimuliwa kisa sababu ya kushuka hii aya la ikraha fi dini, kwamba kuna bwana mmoja wa Kiansari, yani mtu wa Madina, pale ambapo Uislamu ulikuwa ni mgeni Madina, muda mdogo baada ya hijra, alikwenda bwana Mus'ab bin Umairi akatangaza Uislamu kwa mwaka mmoja kabla ya Mtume, wakasilimu watu wengi wa Madina. Lakini kuna bwana mmoja ndo huyo anayesimuliwa, mtu wa Madina, watoto wake wawili walitoka kibiashara, wakenda kwenye miji yenye ustaarabu huko Sham. Walipofika kule wakavutiwa na dini ya Ukristo, wakatanasar, wakaona huyu Muhammad kwao alikozaliwa anapingwa, kaja hapa anatuletea dini mpya, hata baadhi ya watu wa kwetu hawamkubali, lakini hawa jamaa tumewaona mahubiri yao mazuri, dini yao si unajua ina mbwembwe, watoto wa kike, viji nyimbo nyimbo hivi, sauti nyororo. Akasema hawa kidogo afadhali inaelekea dini yao. Dini yetu si ya wazee wetu kuabudia masanamu, si dini, masanamu si miungu, lakini hawa wanaye Mungu wao, wana nidhamu ya kiibada. Kwa hiyo wakavutiwa na Ukristo kule Sham. Huyu bwana ikampata habari, mwana watoto wako bwana wameingia kwenye Ukristo. Akasema wakarudi hapa, wallahi nawaua kama hawakukubali kufata dini yangu ambayo ndio ya Uislamu. Yeye kesha silimu, kesha mkubali Mtume, sema nitawaua, wasilimu au nitawaua. Ndio ikashuka hii aya, hapana, gia hiyo haisaidii. Jengeni hoja, kinaishaneni kwa hoja na dalili, halafu kila mmoja ana uhuru wa kuamini anachotaka, chaguo lake. Mwingine anasema mimi nataka ni starehe duniani. Sasa unachompa kinamnyima starehe ya dunia, huku ataambiwa usizini, usiibe, na utajiri wake wote unatokana na wizi. Anachukua chake na vya wenziwe vyote anakusanya tu pamoja, alafu mwambie haifai, atakuelewa wapi? Sema kama haifai basi potelea mbali, maswali nitakwenda kujibu mwenyewe. Kila mtu na kaburi lake bwana, chukua taimu yako, usinifate fate. Yani utapata tu kauli kama hizo, unaingilia uhuru wa mtu, utapata jawabu kavu kavu, makavu live. Kwa hiyo wakaambiwa hapana kutumia nguvu kuwaingiza watu kwenye dini. Mmefahamiana eh? Wanawe mwenyewe imemuuma kusikia wameingia kwenye dini nyingine tofauti na Uislamu, lakini dhamira aliyokusudia kufanya akaambiwa hairuhusiwi, usifanye hivyo. Kwa leo inshallah tutaishia hapo, tutakuja kuendelea na aya ya 258 kwenye darsa yetu inayofuata insha Allahu taala. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Swali kidogo lakini samahani, niko nje ya
Nje ya mada.
tuna mazoea baadhi yetu ya kutumia neno mashallah. Kwa mfano labda pengine kuna neema fulani mwenzako anayo, kwa hiyo kupunguza zile hasadi, mara nyingi tunakuwa tunasema mashallah. Na tulipokuwa tunatumia ile neno ni kwamba ukisema mashallah, maanake unaashiria kwamba kile kitu alichojaliwa mwenzako Allah ndiye aliyemwezesha.
Naam.
Jalia labda pengine mtu ana elimu, pengine kama majumba mazuri au ana neema yoyote ile, labda kupunguza zile chuki za kwenye moyo tunakuwa tunasema ili kukubali kwamba Allah ndiye aliyomjalia zile neema alizonazo. Lakini wiki iliyopita tulikuwa tuna sehemu tunasoma hivi, alafu mmoja akasifiwa na mwalimu. Kwa hiyo pale ndo wengi tukasema mashallah kwamba mwenzetu kasifiwa na mwalimu, yeye ni bora kuliko sote. Sasa baada ya kumaliza zile darasa pale, mmoja akatwambia sisi tumezoea kulitumia ile neno katika njia hizo, lakini haifai kulitumia hivyo, na si vizuri kusema hivyo. Kwa hiyo akatoa na hadithi pale akasema kwamba Mtume hajasema kwamba watu waseme mashallah katika mazingira kama haya, na akatuambia kwamba maana haswa mashallah sio hivyo ambavyo nyinyi mmezoea kukusudia. Mashallah maanake ni pengine, maanake Mwenyezi Mungu atataka. Kwa hiyo ukilitumia hivyo na inakuwa hapo si sehemu yake kabisa.
Atataka baadaye, sasa hivi bado hajataka. Aha.
Sasa ndo kwa hiyo tukabakia pale katika mushkil, sababu nasema basi tutakuja kuelezea.
Sasa mimi unanitaka hapo nichangie nini maana? Na shekhe kashakupa darsa ya kutosha, akwambia hapo si mahala pake neno mashallah, na akakuelekeza pa kulitumia.
Unajua mambo ya siku hizi
Siku hizi wasomi ni wengi.
kunakuwa kuna nini nyingi. Kwa angalau ukipata mtu mmoja akikwambia, ukapata na mwingine, angalau kwamba ukajaribu kulinganisha.
Mimi kwa ninavyofahamu hivyo mlivyolitumia sahihi. Lakini huyo shekhe aliyokukosoeni akinikuta na mie pia atanikosoa, hata na mie nakosoa. Haya ninayoyasema hapa yote naambiwa napotosha hapa. Mie mwenyewe haya ninayosema hapa naambiwa napotosha, sijui. Sasa nakubali sijui, kwa sababu anayejua zaidi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi panapo makosa nitakiri tu makosa, nimekosea. Na ninafurahi nikipata mtu akanielekeza hapo sio hivi ni hivi. Kwa hiyo hicho mlichokuwa mnaamini nyinyi na mimi naamini hivyo hivyo, kwamba neema ikiwepo kwa mwenzio useme mashaallah, au hata wewe mwenyewe useme mashaallah. Yani hili lililopo hapa, lililosifiwa, linalopendeza ni katika matakwa ya Allah. Allah kataka hivi. Sasa kama haifai, mmeelekezwa matumizi bora zaidi, fuata maelekezo.
Hajatuelekeza matumizi. Yeye hajatuelekeza matumizi. Alituambia tuifai, akatoa na hadithi.
Haya basi, inshallah kwa leo inatosha. Imamu kasema anataka naye time ya kuzungumza na nyinyi. Tuombe dua inshallah, tutaonana kwenye darasa hili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illa Allahul Halimul Karim. Subhanallahi Rabbil Arshil Azim. La ilaha illa Allahu Rabbus samawati sab'i wa Rabbul Arshil Karim. Allahumma innana nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli ithmi wassalamata min kulli birri wal fawza bil jannati wan najata minan nar. La tad'a lana fi hadhihi as-sa'ati dhanban illa ghafartah, wala hamman illa farajtah, wala aiban illa satartah, wala daynan illa qadaytah, wala maradan illa shafaitah, wala mazluman illa nasartah, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah hiya laka ridan wa lana fiha salahun illa qadaytaha ya arhamar rahimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allahumma innaka qulta wa qawluka alhaq ud'uni astajib lakum, faha huna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Anta alimun bijamii hawaijina faqdiha, wa anta alimun bijamii uyubina fasturha, innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna mas'alatahu wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah, innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama, innaka sami'ud du'a. Rabbana sallimna minal mukhziyati wa dullana ila al khairati Wa asaidna fil hayati wa ba'da al mamat ya waliya al khairat birahmatika ya arhamar rahimin. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.